Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba Waebrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Na tena katika Warumi 1:17 neno linasema mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo basi ni lengo na makusudi ya vipindi vya Neema na Kweli kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wenye kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Kama ungependa kufuatilia mafundisho haya kwa njia ya YouTube kwa maana ya picha, basi unaweza kwenda kwenye YouTube na ukaandika Mwalimu Huruma Gadi, utakuta channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Unaweza ukasubscribe ukajiunga nayo, lakini pia usisahau kubonyeza kengele, lakini pia usisahau kushare na pia kulike kile ambacho utakuwa umekiangalia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umesaidia kufanya tuzidi kupiga hatua katika kufikia watu kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, tuna podcast inaitwa Google Podcast. Podcast, tunapatikana kwenye Google Podcast, kwenye Apple Podcast na kwenye Spotify. Zote hizi ukiingia mle ndani andika Mwalimu Huruma Gadi, subscribe, alafu utakuta mafundisho yote ya nyuma yako pale. Hivyo unaweza ukasikiliza kwa wakati wako mwenyewe, unaweza ukaamua kuyapakua, kudownload, alafu ukasikiliza offline mwenyewe, ukarudia tena na tena. Kumbuka siri ya mafundisho ya Kristo ni kusikiliza tena na tena na tena. Lakini pia kama ungependa kutumia mafundisho ya katika WhatsApp yako ama Telegram, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi, sema tu niunge, katika namba 0764 500 242, 0764 500 242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi nitoe tu shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia kwa makini kabisa kujifunza kile ambacho Kristo alitaka tujifunze, na asante kwa kuhamasisha wengine ili kusababisha wao waweze kusikiliza na kujifunza. Pia nakushukuru kwa wewe kwenda kuwafundisha wengine wale ambao kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye unafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Wazo tu, hebu tafuta watu wengine wawili, watatu, wanne washirikiane na wewe muweze kufanya maombi kwa pamoja. Kumbuka Ayubu alipofanya maombi juu ya rafiki zake, uteka wake ukageuka. Kwa hiyo na wewe unapofanya maombi juu ya watu wengine, basi inasababisha na wewe maombi yako kuweza kujibiwa, unapata majibu ya maombi yako. Na mwisho nitoe shukrani kwa wale wote ambao wamefanya maamuzi kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Asante kwa kutumia mapato yenu na kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inasonga mbele. Kumbuka kuna watu hawana namna nyingine yoyote ya kuweza kusikia injili isipokuwa kupitia njia ya redio. Na nikumbushe tu kwamba sababu kwamba vipindi vinaruka kila siku, watu wengine hawafahamu. Wengi wamekuwa wakidhania kwamba tunarusha vipindi bure. Haturushi vipindi bure. Vipindi hivi unavyovisikia vinalipiwa kila siku, kuna gharama ya kulipia. Lakini sio hivyo tu, hatuna wafadhili, hatuna wazungu kutoka nje useme labda tuna wazungu tunawategemea. No, ni mtu kama wewe, ni mtu kama mimi ambao tunawapenda watu wengine na tumetaka injili wafikie. Ni mtu kama wewe, mtu kama mimi ambao tumeamua kutii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe na kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Ndio ambao tunawezesha vipindi hivi kuwa hewani na kuweza kulipa gharama za radio stations ambazo tunatakiwa kulipa. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye kwanza moja, wewe ambaye unafanya hivyo umekuwa partner, endelea, usichoke kwa sababu kazi yako ni njema, inaleta mabadiliko. Lakini kwa wewe ambaye umekuwa ukisikiliza kila siku alafu hujawahi kushiriki wala kuchangia hata siku moja, basi nikutie moyo uweze kufanya namna hiyo. Unasema lakini mimi sina nyingi. Haijalishi. Yule bibi alitoa senti 2 pale hekaluni, Bwana Yesu akamsifia. Kwa hiyo haijalishi una kiasi gani, wewe toa, kazi ya Mungu iweze kusonga mbele.
Baada ya kusema hayo, tuko kwenye somo letu. Nataka leo tumalizie malizie umefanana na Kristo. Somo ni pana sana, isipokuwa nataka tu tukomee kwa hapa kwa siku ya leo. Nitazungumza vitu vichache, alafu kumbuka kesho ni siku yetu ya kuombea wagonjwa, of course, na siku yetu ya matoleo kwa ajili ya kushukuru kile ambacho tumekisikia wiki nzima. Kwa hiyo alafu baada ya hapo tutaanza somo jipya zuri kabisa. Tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini twende na somo letu linalosema umefanana na Kristo. Moja kwa moja twende kwenye Warumi 8:29 hadi 30, na nitasoma moja kwa moja kutoka kwenye Biblia tafsiri ya neno. Anasema, maana wale Mungu aliwajua tangu mwanzo pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, ili yeye, yani yeye Kristo, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Nao wale Mungu aliotangulia kuwachagua aliwaita, wale aliowaita pia akawahesabia haki, nao wale aliowahesabia haki pia akawatukuza. Wale aliowahesabia haki pia akawatukuza. Sasa niseme tu kwamba kumbuka nilikumbusha nikasema kwamba kabla ya mimi na wewe kuzaliwa mara ya pili tulikuwa tunafanana na Adamu. Tunakwenda sawa sawa. Na kwa maana hiyo Mungu kwa sababu ya mpango wake wa wokovu, kwa sababu ya kusudi lake la kutaka mimi na wewe tufanane na Kristo, ili Kristo awe mzaliwa miongoni mwa ndugu wengi, basi akaleta mpango mzima wa wokovu, akatuokoa. Na alivyotuokoa ikabidi atuhesabie haki, ndicho anachosema hapa. Na baada ya kutuhesabia haki akatutukuza. Kwa hiyo nikakwambia kabla ya kuzaliwa mara ya pili mimi na wewe tulikuwa tumefanana na Adamu. Na kwa maana hiyo tulikuwa tuna asili ya dhambi, tulikuwa ni wachafu, tulikuwa tuna hatia mbele za Mungu, tulikuwa tuna mawaa na lawama mbele za Mungu. Lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili kupitia neno na Roho Mtakatifu, mimi na wewe sasa hivi sio tu kwamba tunafanana na Kristo, lakini pia kwamba ni wenye haki, ni watakatifu, hatuna hatia, hatuna mawaa wala lawama mbele za Mungu. Tuko sawa sawa? Na nikakuonyesha katika Warumi 5:17 kwamba haki ni zawadi kutoka kwa Mungu. Nikakwambia lugha nyepesi, haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe, ama haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote. Lakini nikakwambia 9:10 pia ungeweza kusema kwamba haki ni kufanana na Kristo. Na wewe kufanana na Kristo ulikuwa ni mpango wa Mungu na Mungu alitekeleza mwenyewe bila msaada wako wewe. Tuko sawa sawa? Kazi yako ilikuwa ni kupokea huo ukweli. Sasa tukaangalia pia tukaona kwenye Wakorinto wa pili mlango ule wa 5, Wakorinto wa pili mlango wa 5 na mstari ule wa 21, Wakorinto wa pili 5:21. Tukaona Biblia inasema, anasema yeye, yani Kristo, asiyejua dhambi, Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Nikakwambia kupitia kazi ya msalaba kulitokea exchange, kulitokea mabadilishano, kwamba Yesu akawa dhambi ili mimi na wewe tupate kuwa haki ya Mungu. Na tuliona kwenye Waibrania 4:14-15 kwamba Bwana Yesu alijaribiwa katika mambo yote pasipo kufanya dhambi. Kwa swali likaja la msingi kwamba amewezaje kuwa dhambi pasipo kufanya dhambi yoyote? Tukasema kwamba nitakapojua jinsi ambavyo ameweza kuwa dhambi pasipo kupata dhambi, na mimi nitakuwa nimepata ufunguo wa kujua namna ambavyo naweza nikawa haki pasipo kufanya tendo la haki. Sasa najua washikadini, watu wengi na viongozi wengi wakisikia wanakuwa nervous, wana panic, wanaingiwa na nini? Wanapata usumbufu kwenye akili zao. Wanasema jamaa anafundisha tu kunafanya. Kitu cha kwanza tukubaliane kitu kimoja. Wewe unanisikiza, na haswa kama wewe ni mchungaji, ni mtumishi. Watu hawahitaji kuruhusiwa na Huruma Gadi kwenda kufanya dhambi, watafanya tu. Kama mtu anataka kufanya dhambi atafanya tu. Wewe mwenyewe ni shahidi, mchungaji unanisikiliza, ama askofu ama mtume ama nabii ama mwinjilisti. Umejaribu kuwatishia watu wako moto wa jehanamu, umejaribu kuwatishia Mungu atawaua, umewatishia magonjwa, lakini bado wanafanya dhambi. Sasa kama watu pamoja na vitisho vyote hivyo bado wanafanya dhambi, maana yake nini? Maana yake ni kwamba hiyo kiu na shauku ya kufanya dhambi iko ndani mwao. Kwa hiyo ninapowafundisha kweli kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, okay, ngoja niseme kitu hichi. Bwana Yesu asifiwe. Hasa nitazungumza kitu kimoja haraka haraka kabla utanielewa. Mwaka 2010 Bwana Yesu akaniambia nenda kawafundishe watu neema yangu. Kawafundishe kwamba dhambi zao zimeondolewa, wao ni wenye. Haya ninayowafundisha hapa. Nakumbuka jibu nililompa.
Nikamwambia nikienda kufundisha hivyo watu watanishutumu, watasema kwamba na waruhusu watu kufanya dhambi. Akaniambia nataka nikuulize swali. Nikamwambia naam. Akasema huku kwenu duniani, maana yake anazungumzia katika damu na nyama, kati ya ambao wanaogopa, yani nisemeje? Okay, niweke vizuri. Anasema kati ya wale ambao hawaibi kwa sababu hawana tabia ya wizi na wale ambao hawaibi kwa sababu wanaogopa kwenda magereza, wapi ni wengi? Nitarudia tena. Akaniuliza kati ya wale ambao hawaibi kwa sababu hawana tabia ya kuiba na wale ambao hawaibi kwa sababu wanaogopa kwenda magereza, watu wepi ni wengi? Nikaitafakari nikaambia naamini wale ambao hawana tabia ya wizi ndio wengi kuliko wale ambao hawaibi kwa sababu wanaogopa kwenda magereza. Akaniambia umeona vyema. Akaniambia kwa hiyo tukiondoa magereza leo hii wizi utaongezeka, utapungua, ama italeta mabadiliko gani? Nikatafakari, nikaja nikagundua kwamba wale ambao hawaibi kwa sababu hawana tabia ya wizi, hata ukiondoa magereza haitawasababisha wao wawe wezi. Na wale ambao walikuwa hawaibi kwa sababu wanaogopa magereza, ukiondoa magereza inawezekana wachache wakaanza kuiba, lakini sio magereza imewafanya wao waibe. Hawa watu wanaiba kwa sababu tabia ya wizi ilikuwa iko ndani mwao. Sio kama unaona hicho kitu rafiki, kwamba anaiba kwa sababu tabia ya wizi iko ndani mwake, sio kwa sababu magereza imeondolewa. Ndio maana wengine pamoja na kwamba magereza ipo bado huwa wanaiba, wanakamatwa. Kwa hiyo akaniambia dawa nini? Dawa ni kuwafundisha watu ukweli. Wakishajua wakiwa huru itawasaidia wapungue kutoka kwenye kundi la wanaoogopa kuiba kwa sababu kwenda magereza, waje waingie kwenye kwamba hawaibi kwa sababu hawana tabia ya wizi. Kwa hiyo tunachosema nini? Tunapokufundisha kwamba wewe umekuwa mwenye haki, wewe umekuwa mtakatifu, wewe umekuwa nani, hauna hatia, hauna mawaa wala alama, sio kwa sababu ya kile ulichokifanya wewe, bali kwa sababu ya kile alichokifanya Yesu, kwamba wewe unakubalika mbele za Mungu sio kwa sababu ya tabia yako, bali kwa sababu ya utii wa Kristo kwenye kazi ya msalaba. Hatumaanishi kwamba sasa inakufungulia mlango wa wewe kwenda kufanya dhambi. No. Kama ukisikia huo ukweli alafu ukapata shauku na kiu ya kwenda kufanya dhambi, maana yake ni kwamba ndani mwako hiyo tabia ipo. Tunakwenda sawa rafiki? Kwa nini? Kwa sababu hii, sikia. Tukaona tukiwa kwenye Wakorintho wa pili 5:21. Kwa hiyo tukaona kwamba Yesu alikuwa dhambi kwa imani na sisi tunapata haki kwa imani. Ndicho ambacho neno linasema. Tuende kuonyesha mfano mdogo. Twende kwenye Wagalatia. Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 16. Anasema, lakini tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Yesu, ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria ama matendo yetu binafsi, maana kwa matendo mema ama mazuri hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Tarudia tena. Lakini tukijua kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo mema. Nikwambie hivyo, badala ya kuweka sheria tuweke matendo mema. Maana ndio lugha iliyozoeleka siku hizi. Utajuaje kama mimi nimeokoka? Matendo. Kwa hiyo anasema matendo hayawezi kukupa nini? Haki mbele za Mungu. Anasema lakini tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo, ama matendo ya sheria ama matendo mema, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Anasema sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria ama matendo mema, maana kwa matendo mema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa hiyo Mungu hatuhesabii haki kwa sababu ya matendo yetu mema. Kwa nini? Kwa nini hatuhesabii haki kwa matendo yetu mema? Kwa nini hatuhesabii haki kwa sababu ya matendo mazuri? Ukisoma kwenye Isaya, twende Isaya, nione kama nitakumbuka mstari. Nani Isaya 60 na sasa niangalie, sijasoma siku nyingi, lakini Isaya 60 na ngapi? Hebu tuanze tuangalie 64:6, nikikosa nitaama, tutaenda 66:4. Isaya 64:6, tukikosa tutaama. Maana ni mstari nimeusoma siku nyingi kidogo, sio mbaya. 66:4, Anasema 64:6. Isaya 64:6 anasema hivi. Isaya 64:6 anasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Kwa hiyo Biblia inasema matendo yetu yote ya haki ama matendo yetu yote mema ni kama nguo, kama kitu kilichotiwa unajisi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo wewe unapojitahidi kwamba unasema nafunga, naimba kwaya, naomba maombi yangu ya rehema ili nikubalike mbele za Mungu, yote hiyo anasema ni kama kitu kilichotiwa unajisi, ni uchafu mbele za Mungu. Actually ukisoma kwenye Wafilipi, Paulo anazungumza Wafilipi mlango wa 3, anasema hayo matendo yangu yote nayotafuta, matendo yangu yote mema nayojitahidi kufanya ili Mungu anikubali, Paulo anasema ni mavi. Sio mimi nimesema, akasoma Wafilipi mlango wa 3. Sasa turudi kule kwenye Wagalatia 2. Watu wanasema huyu jamaa anasemaje? Nasoma Biblia. Wagalatia 2:16, angalia anavyosema. Nilikwambia Biblia habari njema, wewe anaweka neno uadilifu. Anasema hivi, lakini tunajua kwa hakika kwamba mtu hawezi kufanywa mwenye haki kwa kuitii sheria. Napenda alivyoweka, kwa kuitii sheria ama kutii amri 10. Anasema bali tu kwa kumwamini Yesu Kristo. Na sisi pia tumemwamini Yesu Kristo ili tupate kufanywa wenye haki kwa njia ya imani yetu kwa Kristo na si kwa kuitii sheria. Kwa hiyo hakuna tendo alilofanya Yesu ili kuwa mwenye dhambi, bali ilibidi atie imani kwamba yeye ni mwenye dhambi kwa niaba yako. Vivyo hivyo na sisi hakuna tendo jema unalolifanya ili uwe mwenye haki, bali ni imani yangu na imani yako kwa Yesu Kristo ndio inakufanya uwe mwenye haki. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa wengine anasema lakini mwalimu ukishasema hivyo itasababisha sasa watu waende wawe machokora. Good. Twende Wakolosai 3. Twende Wakolosai mlango wa 3. Nitasoma mstari wa 9 na wa 10, sorry. Sikia anavyosema. Anasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Utu wa kale nani? Adamu, pamoja na matendo yake. Matendo ya Adamu yalikuwa nini? Yote dhambi, husuda, wivu, chuki, ufisadi, wizi. Kwa hiyo anasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya. Utu mpya ni nani? Kristo, unaofanywa upya katika ufahamu kulingana na mfano wake yeye aliyeuumba. Tuko sawa? Sasa ngoja tutarudi hapa, nikupeleke mahali kidogo, alafu tutarudi hapo tena. Twende kwenye Warumi. Warumi 14. Kama nakumbuka vizuri. Kama sikumbuki vizuri nimeliwa. No, Warumi 13, sorry. Warumi 13 mstari ule wa 13 hadi 14. Warumi 13 mstari wa 13 hadi 14. Anasema kama ilivyohusika na mchana na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. 14. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo. Mvaeni Bwana Yesu Kristo, ambao ndio ile inaitwa utu mpya. Wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Kwa hiyo anasema mvaeni Yesu Kristo, mvaeni Bwana Yesu Kristo. Sasa tukiwa na hilo kichwani, turudi pale kwenye Wakolosai sasa. Wakolosai 3:9 hadi 10 tena. Anasema hivi. Haleluya. Biblia ya neno anasema msiambiane uongo, kwa maana mmevua kabisa utu wa kale, yani Adamu, pamoja na matendo yake, nanyi mmevaa utu mpya, yani Bwana wetu Yesu Kristo, unaofanywa upya katika ufahamu sawasawa na mfano wa muumba wake. Na napenda Biblia ya habari njema yeye ameweka tofauti kidogo. Sikia Biblia ya habari njema anavyosema. Anasema msiambiane uongo, kwani nyinyi mmekwisha vua ule utu wa kale pamoja na matendo yake yote, mkavaa utu mpya. Huu, yani utu mpya, unaendelea kurekebishwa na Mungu muumba wake kadiri ya mfano wake, ili mpate kumjua Mungu kwa ukamilifu. Kwa anachosema nini? Anasema ulipozaliwa mara ya pili ulivua utu wa kale Pamoja na tamaa zake na mambo yake mabaya. Na utu wa kale ni ile asili ya Adamu. Ukavaa utu mpya ambao ni Kristo ama Bwana wetu Yesu Kristo na asili yake mpya. Kwa hiyo anasema kwa kuwa umevaa utu mpya, inabidi utafute kubadilisha ufahamu wako ili uanze kufikiri na kuwa na ufahamu sawasawa na Mungu ama na Kristo ambaye unafanana naye. Sasa mstari wa 9 anasema msiambiane uongo. Kwa nini anasema msiambiane uongo? Kwa maana mmeuvua utu wa kale. Maana yake nini? Anasema mimi Huruma Gadi nikisema kwamba nakuja kumfundisha mtu ama kumhubiria Injili, nikazungumza na mtu aliyezaliwa mara ya pili ambaye amevua utu wa kale na sasa hivi amevaa utu mpya, na huo utu mpya maana yake ana haki, maana yake ni utakatifu, maana yake ni kwamba hana hatia, hana mawaa wala lawama. Lakini nikaanza kuzungumza na huyu mtu kana kwamba yeye ni mwenye dhambi bado. Nikaanza kuzungumza na huyu mtu kana kwamba yeye bado ni mbaya. Nikaanza kuambia wewe ni mwenye dhambi, Mungu anakuchukia bila kuomba rehema, na Zaburi ya 51 Mungu hawezi kukubali, utakwenda jehanamu. Anasema hivyo, namwambia huyo mtu mwongo, na imenifanya mimi kuwa nabii wa uongo. Kwa hiyo anasema sasa, mwalimu, mtu akikosea tunawarekebishaje watu? Twende tukasome tuone jinsi ambavyo Paulo alirekebisha kanisa la Wakorinto. Kanisa la Wakorinto lilikuwa ni vimeta. Tena Wakorinto wa kwanza. Hamna kanisa lilikuwa cheche kama la Wakorinto. Tuanze ule mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9 mpaka wa 11. Anasema hivi, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wezi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Anasema hawa hawatarithi ufalme wa Mungu. 11 anasema na baadhi yenu. Kwa kabla ya hapa anazungumzia watu walioko duniani ambao wanafanya hayo mambo. Alafu mstari wa 11 anasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Anasema na baadhi yenu zamani mlikuwa watu wa namna hii. Nini? Walevi, waizi, wasengenyaji, wachuki, wachawi na kadhalika. Anasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Lakini anaanza kuwakumbusha nini kimewatokea baada ya wao kuzaliwa mara ya pili. Lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Manake ninasema pamoja na kwamba ameona hayo matatizo yako kwenye kanisa la Wakorinto, anawaambia hichi mnachokifanya sicho, haya ni mambo ambayo mlikuwa mkiyafanya zamani. Alafu anawakumbusha wao wamekuwa nini baada ya kuzaliwa mara ya pili. Anawaambia kwamba ninyi mlioshwa, ninyi mlihesabiwa haki, ninyi mmetakaswa. Kwa hiyo kwa kuwa mmeoshwa, mmehesabiwa haki, mmetakaswa, hamtaki mwenende kama wao. Kwa hiyo na wewe Mkristo unanisikiliza, nakwambia hivi, baada ya wewe kuzaliwa mara ya pili, wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia wala mawaa wala lawama mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo enenda kama mtu anayefanana na Kristo. Zungumza kama mtu anayefanana na Kristo. Fikiri kama mtu anayefanana na Kristo. Usiruhusu kwenye kinywa chako kaanza sema mimi ni mwenye dhambi na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi na ziungama. No, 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 no. Wewe umezaliwa mara ya pili. Unatakiwa useme Baba asante kwa kuwa kupitia Yesu Kristo na damu yake umenifanya mimi kuwa mwenye haki, umenifanya mimi kuwa mtakatifu, umenifanya mimi kuwa sina hatia, sina mawaa wala lawama mbele zako, umenifanya mimi kuwa mwana ambaye anafanana na Yesu Kristo, umenifanya mimi kuwa mrithi wako. Baba asante kwa maana damu ya mwanao Yesu Kristo inanisafisha na dhambi zote, inanisafisha na uchafu wote. Baba asante kwa maana masaa 24 mimi ninakupendeza kwa sababu naenenda katika imani, na yote imewezekana kwa sababu ya utii wa Kristo. Hivyo ndio mtu anatakiwa kuomba, na hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa kufundishana. Sasa kama ungependa kumpokea Yesu Kristo baada ya kusikia sema, kumbe Ukristo ndio uko rahisi namna hiyo. Yap, mpokee Yesu leo hii. Alafu Roho wa Kristo ataendelea kujenga na kuimarisha. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili asichukue dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mstawishaji na mwezeshaji wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kukusaidia, tuweze kusimama na wewe. Vinginevyo nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama mpaka hapo siku ya kesho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.